Lazima tujiulize, kwa nini sasa hii kitabu kinaandikwa na Musa na ndio kitabu cha kwanza, alafu Musa hakuwepo? Musa anapata taarifa kwa Mungu aandike taarifa za wakati uliofanya nini? Wakati uliopita. Kwa sababu yeye tunaona historia yake ya kuzaliwa kwake, alizaliwa wakati hawa wana wa Israeli wakiwa tayari wako wapi? Misri. Na kipindi hiki cha kuumbwa Israeli hakuwepo. Wakati mbingu na nchi zinaumbwa Israeli hakuwepo, wala taifa linaloitwa taifa la Mungu halikuwepo. Tunaona tu anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hiyo inaenda mpaka mstari wa 5, anaendelea aya ya pili anazungumza hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, anagawanya mambo pale yanazungumzwa mpaka dunia inaisha kuumbwa. Alafu dunia inapoisha kuumbwa tunaona mwanadamu anaumbwa, anawekwa kwenye bustani ya Mungu. Sura ya pili inatupa picha huyu mtu aliyeumbwa anawekwa kwenye bustani, anaishi pale kwenye bustani, na matokeo anamkosea Mungu. Katika sura ya 3 anafukuzwa kwenye bustani. Maisha yanaendelea, vizazi vinaongezeka. Tunapofika sura ya 12 tunamkuta mtu anaitwa nani? Abraham, ambaye sasa hatuwezi kuwa na historia kwamba Abraham babu zake walikuwa ni akina nani, ila tunaambiwa tu Abrahamu akaambiwa na Mungu atoke kwenye nchi yake aende kwenye nchi ambayo Mungu alimuonyesha. Kwenye hizi Biblia mpya, naomba tuangalie ramani. Nataka nikuonyeshe kitu. Nataka uwe mtaalamu wa Biblia unapoisoma. Kwenye Biblia hizi mpya, ramani ya kwanza kabisa huku kwenye jalada, huku kwenye jalada kuna ramani ya kwanza iko hapa wazi kabisa hapa mwanzo kabisa. Nataka twende wote, sawa? Huku kwenye jalada huku kuna ramani hapo. Sasa hapa huku katikati kuna sehemu imeandikwa Ukaldayo. Tunaona mahali palipoandikwa Ukaldayo. Niangalie kama mimi nilivyofanya namna hii. Iangalie hapo. Hapa unaona kuna sehemu imeandikwa nini? Ukaldayo. Sawa? Hapo ndipo Abraham alikuwa anaishi. Hapo Ukaldayo ndio nchi aliyokuwa anaishi Abraham. Na mahali wanakotakiwa kwenda wanaenda hapa panapoitwa nini? Pameandikwa nini? Hapo kwenye hii kando hapo kumeandikwa nini? Bahari ya Mediterranean. Hata kama sijaisoma vizuri, mimi sio msomi sana wa Kiingereza, lakini imeandikwa bahari ya Mediterranean. Hapa mwishoni hapa ukiangalia vizuri kwa kutulia utaona imeandikwa Yerusalemu hapa pembeni mwa hiyo bahari ya Mediterranean. Sawa? Sasa anaambiwa atoke huku kwenye nchi yake ya Uru wa Kaldayo aende mpaka nchi ya Mediterranean. Sasa hapo unaona kuna kama mikondo ya maji, kuna vistari vistari vimechorwa hapo kutoka Uru Kaldayo kwenda mpaka huku juu, kuna mikondo ya nini ya maji. Hiyo ni mto. Ibrahimu alipoambiwa na Mungu atoke, alipita kando kando ya huo mto, kwa sababu alikuwa ni mtu wa mifugo, alikuwa ni mtu mchungaji wa ng'ombe. Kwa alitembea hapo kwenye hicho kipindi zaidi ya miaka 14. Akaenda mpaka pale juu pameandikwa Harani. Kama ukiangalia kwenye nani yako utapaona vizuri. Pan Adam, pameandikwa Pan Adam, si ndio? Si umepaona? Pameandikwa, si ndio pameandikwa Pan Adam au pameandikwaje? Padan Aram, si ndio? Sasa huko kwenye huo mkondo huo ndio mahali Ibrahimu alipita, alafu hapa Padan Aram hapa ndipo ambapo alizaliwa Ishmaeli baada ya mke wake kukata tamaa kwamba hatutapata mtoto. Nitakuonyesha kimaandiko hiyo, lakini alikuwa anaelekea hapa kwenye huu mkondo pembeni mwa bahari ya Mediterranean. Hapo ndipo Israeli iliko, hapo ndipo Kanaani iliko. Tuko pamoja? Sasa angalia huku chini chini kabisa kwenye bahari ya Mediterranean utaona kuna mahali pameandikwa Goshen au Misri. Unapaona?